Watu wa Mungu wa thamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Neno la Mungu linasema katika mambo yote tumshukuru Mungu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu katika Kristo Yesu. Ni tukio linalouma, ni tukio limetujeruhi, lakini katikati ya hali hiyo tunatakiwa bado tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu anapoondokewa na mkewe au anapoondokewa na mmewe, anakuwa ameondokewa na kiungo chake mwenyewe. Maana maandiko matakatifu yanasema hao wawili watakuwa mmoja. Kwa kuna maumivu ambayo ni ngumu sana kuyaeleza kwa mume aliyeondokewa na mke au mke aliyeondokewa na mume. Na kwa kutambua hayo maumivu kutoka vilindi vya ndani kabisa vya moyo wangu, nimtakie baba pole na faraja ya ajabu ya Mungu kwa ajili yake. Lakini pia watoto, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, poleni mno. Mungu awafariji, Mungu awatie nguvu, ndugu, jamaa na marafiki kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapokuwa katika hali ya huzuni kama hii, ni vizuri katika hali kama hii tutafakari vizuri hiki ambacho kimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu, dada yetu, yeye ameenda, hawezi kurudi, ila sisi tutakwenda. Swala sio kwamba kama tutakwenda, swala ni kwamba tutakapoenda tutaendaje. Hilo ni la muhimu sana sana sana, ndugu zangu. Na maandiko matakatifu nataka niyasome kidogo hapa kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari kuanzia ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Alafu anasema kitu cha ajabu sana hapa. Anasema na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Biblia inasema siku ya kufa ni heri kwa mtu kuliko siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa watu walitembelea nyumba hii na zawadi, walitembea nyumba hii na nderemo, shangwe na vifijo. Lakini Biblia inasema pamoja na shangwe na zawadi na nderemo na vifijo vya kuzaliwa kwa mtu, heri siku ya kufa kwa mtu kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nina ujasiri kabisa wa kusema mtu akiondoka kama mama yetu alivyoondoka, badala ya kuwa na huzuni tunatakiwa tuwe na sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameondoka vizuri, ameondoka akiwa na mahusiano mazuri na muumba wake, na tuna uhakika kibinadamu, mengine sasa hatujui, lakini kibinadamu tuna uhakika kwamba mama yupo kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepokelewa na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu mama yetu alimwishia Mungu, alimcha Mungu kwa kadiri ya uwezo wake, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Alafu mstari wa pili wa hili andiko ambalo nimesoma linatuelekea sisi waombolezaji au tuliokuja kusherehekea maisha ya ajabu ya mama yetu. Anasema heri kuiendea nyumba ya matanga. Nisaidie kumwambia jirani yako, wewe u heri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yu heri mchungaji? Yu heri kwa sababu Biblia inasema heri kuiendea nyumba ya matanga. Anasema kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Biblia haitukatazi kwenda kwenye nyumba ya karamu, na Biblia haisemi kwamba tuende kwenye nyumba ya matanga tu. Biblia inaelewa kwamba tunaenda kwenye nyumba za matanga na nyumba za karamu, lakini aendaye kwenye nyumba ya matanga ni heri kuliko yule aendaye kwenye nyumba ya karamu. Kwa nini ni heri? Anasema kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote. Kama umekaa jirani na mwanadamu kama mimi na wewe, ni mwisho wake huu huu pia. Kama ambavyo mama ametukusanya hapa leo, kuna siku na wewe na mimi tutawakusanya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo ni muhimu sana kusikiliza kile ambacho Mungu anataka aseme nasi kupitia chombo hiki cha udongo, ili kuiandaa siku yetu. Ukiwa shuleni mitihani haiepukiki, kwa hiyo jiandae kwa mtihani. Ukiwa duniani kifo hakiepukiki, kwa hiyo jiandae kwa kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Kumbe tunapokuja kwenye msiba namna hii, tunapomwona dada yetu, tunapomwona mama yetu, tunapomwona bibi yetu amelala pale kwenye sanduku, tutatia akili kwamba na siku moja yatanikuta haya haya. Inawezekana nisiwe na umri mkubwa kama mama au bibi au dada, lakini kuna siku tu. Nisaidie kumwambia jirani yako, kuna siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema mstari wa 3 hivi, anasema huzuni ni afadhali kuliko kucheko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema kwamba ukicheka unaongeza urefu wa maisha, ukihuzunika unatia akili katika maisha. Haleluya. Haleluya. Anasema maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Huwa hamna mahali ambapo watu wa Mungu wa thamani napenda kuhubiri kama kwenye misiba. Kanisani watu wanaweza kaa nawaza ugali na maharage watakwenda kwenda kula wakitoka hapo. Lakini kwenye msiba wanasikiliza kila neno, wanang'ang'ania kila neno, na inakuwa ni mahali pazuri sana pa kupanda neno la Mungu ndani yao. Alafu litakapoenda kuvunwa mimi sijui. Kazi yangu ni mpanzi. Nimwambie jirani yako, kazi ya mchungaji ni kupanda neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga. Kwa kila mmoja alioko hapa, moyo wako ni moyo wenye hekima. Haleluya. Anasema bali moyo wake mpumbavu umo kwenye nyumba ya furaha. Ni rahisi sana kujisahau unapokuwa na raha tu maishani ukafikiri hamna kufa. Lakini ukija kwenye msiba kama huu unazingatia kwamba ala, kumbe kunaweza kukawa na kufa. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 alisema maneno ya ajabu sana, naomba nikusomee. Waebrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 27. Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa. Maneno ya ajabu sana haya. Ina maana mimi Carlos nimewekewa kufa, wewe umewekewa kufa, jirani yako amewekewa kufa, haikwepeki. Kuna siku nilienda kwenye msiba moja ambao alihudhuria baba mkwe wangu. Sio mimi ndo nimeoa kwenye nyumba hiyo, ila mdogo wangu wa kiume anayenifuata ameoa kwenye nyumba hiyo. Mheshimiwa Stephen Wasira alipopewa nafasi ya kuzungumza akasema neno ambalo sitakaa nilisahau miaka yote ya maisha yangu. Akasema kwamba kifo hakizoeleki, ila kifo hakiepukiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kungekuwa na namna ya kuepuka kifo, tungeweza kuomba kama Yesu alivyoomba kwenye bustani ya Getsemani, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha kifo kiniepuke. Sasa kikikuepuka, unaendaje kwenye maisha ya milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazungumza na kama vile wanavyowekewa kufa, watu wanavyowekewa kufa mara moja, hutakufa mara mbili, ni mara moja. Na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo tukishakufa tu hukumu. Na watu wa Mungu wa thamani, kuna hukumu mbili. Kuna hukumu ya wenye dhambi ambayo sawasawa na matendo yao watahukumiwa waende kwenye moto wa milele. Na huwa binafsi kama mchungaji ninaumia kufikiria kwamba kuna mwanadamu hata mmoja ataenda kwenye moto wa milele. Maana nikisoma maandiko yananiambia kwenye Mathayo 25 kwamba jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Haikuongeza na kusema na wanadamu waovu. Jehanamu ya moto haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ila mwanadamu kwa hiari yake, kwa kukataa njia ambayo Mungu ameiweka kwenda kwake, anaweza akaenda huko. Neno la leo litatusaidia kufahamu namna ya kuepuka kwenda huko. Na kama sijaingia ndani zaidi, natamani tumjue Mungu tunayemwabudu. Mungu aliyetuumba ni Mungu wa namna gani? Sawa. Ni Mungu wa hasira? Sawa. Ni Mungu mwenye haki? Sawa. Ni Mungu anayepatiliza uovu, lakini vile vile ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema na ni Mungu wa upendo. Na nataka hili lizame ndani yetu vizuri. Mungu hakutafutii sababu ya kukutupa jehanamu. Mungu anatafuta angalau sababu moja tu ya kukufanya uingie katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kifo hukumu. Hukumu moja ni ya wenye dhambi, Hukumu nyingine itakuwa ni ya wacha Mungu, wateule, waliookoka, waliomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wao watahukumiwa kwa habari ya kazi zao ili wapewe taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos sura ile ya 4. Amosi sura ya 4 na mstari wa 12. Anasema basi nitakutenda hivi. Yaani natamani wakati unasikia haya maneno Mungu akisema basi nitakutenda hivi, natamani wakati tutakapokuwa tukiaga mwili wa mpendwa wetu, mama yetu, dada yetu na bibi yetu, yaani tujue kwamba vile alivyolala pale mama yetu, na kuna siku nasi tutatendwa vivyo hivyo. Anasema e Israel. Pale kwenye Israel unaweza kaondoa Israel ukaweka jina la kwako Carlos, ukaweka Elias, ukaweka Chris. Unajua watu hatupendi kusikia habari za kufa, ila tutakufa. Nimwambie jirani yako tutakufa tu. Na kuna wengine tutakufa na umri mkubwa, wengine tutatoka nje utajikwaa, utaanguka, utapiga kichwa vibaya, utakufa. Kufa kupo tu. Yaani hamna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaogopa sindano wakati unaumwa na lazima upigwe sindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu ya kuogopa kifo. Amen. Na tena Biblia inasema kwamba kwa kuwa sisi watoto wa Mungu tumeshiriki damu na nyama, Yesu naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye mwenye nguvu za mauti, ili anasema ili awakomboe wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kufa kwa Yesu pale msalabani kulinikomboa na kulikukomboa na hofu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti sio kitu cha kuogopa. Huna namna kwenda kuonana na Baba. Huwezi kuonana na Baba katika mwili huu, kwa sababu hakuna amuonaye Mungu katika mwili huu alafu akabaki hai. Tunamuona Mungu kwa jinsi ya roho, na namna ya pekee ya kumuona kwa jinsi ya roho ni lazima tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sijui, unajua hakuna kati yetu hapa alishawahi kufa. Kwa hiyo hujui kama kufa kunauma au kufa kukoje, ila tutakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu tumekuwa kimya kwa sababu hatupendi kuambiwa kwamba kuna kufa. Lakini kufa kupo. Na mama, dada, bibi aliyetukusanya hapa ni ushahidi kwamba kufa kupo. Anasema basi nitakutendea hivi Israel, na kwa sababu nitakutenda hivi, kwa sababu utakufa, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako. Nisaidie kumhubiria jirani yako, hata kama wewe sio mchungaji. Mwambie jiweke tayari kukutana na muumba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu wa Mungu wa thamani, tunapojiweka tayari kukutana na muumba wetu, Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mno ajabu kuelewa kwamba kuna namna ya kufa ambako hata Biblia inaita heri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 13. Anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, weka kwenye kumbukumbu, weka kwenye rekodi, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Utakapokufa utakufa kufaje? Utakufa katika Bwana au utakufa nje ya Bwana? Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Anasema naam, asema Roho, wapate kupumzika. Sio kila mtu anayekufa ambaye tunamtamkia rest in peace kweli anaenda ku rest in peace. Ni wale waliokufa katika Bwana ndio wanapumzika kwa amani. Usipokufa katika Bwana hakuna pumziko la amani. Kwenye kitabu kile cha, nafikiri ni kwenye kitabu cha Luka, tunasoma habari za Lazaro maskini na tajiri. Tajiri mmoja ambaye alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anakula vizuri, Biblia inasema, na katika mlango wa nyumba yake, mlango wa kasiri lake, kulikuwa na maskini mmoja anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akawa anatamani kujishibisha na makombo ambaye hata mbwa wanakula. Wote wawili wakafa. Biblia inasema yule tajiri akazikwa. Biblia haisemi kama yule maskini alizikwa.
Na sio kwamba hakuzikwa, lakini alizikwa kimya kimya kiasi kwamba hamna mtu alijua, hata mwandishi Luka hakujua kama kazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipovuka upande wa pili, yule tajiri akaenda sehemu ya mateso. Sasa niseme kitu kwa kutahadharisha. Hakwenda sehemu ya mateso kwa sababu ni tajiri, kwa sababu kuwa tajiri sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, Mungu anabariki. Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha na hazichanganyi huzuni pamoja nayo. Tatizo ni kwamba unaweza ukawa tajiri na ukamsahau Mungu. Ukasahau kwamba kuna aliyekubariki, kuna aliyekufanikisha, kuna aliyekutajirisha. Alafu Biblia inasema kwamba Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri kule katika mateso akainua macho akamwona Lazaro. Akamwambia, Baba Ibrahim, naomba Lazaro achovye kidole katika maji, aniletee angalau tone la maji katika ulimi wangu. Akamwambia kwamba wewe ulishapata raha katika maisha yale. Ulimsahau Mungu na umeishia mahali hapa pa mateso. Usimsahau Mungu, utaishia mahali pa mateso. Na kumbuka nilichosema awali, Jehanamu sio kwa ajili ya mwanadamu. Biblia inasema ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kwenda. Nisaidie kumwambia jirani yako, huna sababu ya kwenda Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya maombi ambayo ninaomba sana kwa ajili ya wakazi wenzangu wa Dar es Salaam na wananchi wenzangu wa Tanzania, Mungu wasaidie Watanzania wenzangu watambue ili hata mmoja wao asiende Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jehanamu sio mahali pa kumtakia mtu kwenda. Na ninamshukuru Mungu nilipokutanaga na hilo andiko, ndio kila siku ninaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata wewe ambaye tunakutana mara ya kwanza leo, ninakuombea bila kukujua sura, bila wewe kunijua. Ninaomba Mungu akusaidie usiende mahali pa mateso. Hebu tuseme kwa imani wote, sintaenda mahali pa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu atakusaidia ni kwa namna gani ufanye ili usiende. Hapafai kwenda. Hapafai kabisa kwenda. Kwa sababu huyu tajiri hakuwa hata kule mahali pa mateso, alikuwa reception ya Jehanamu. Lakini bado mtiti aliosikia ulikuwa sio wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa, anasema wewe ulikula raha zako. Lazaro alipata tabu, lakini leo wewe uko mahali pa mateso. Lazaro yuko mahali pa raha. Dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, mahali pa raha jamani ni fungu letu. Mungu atupendaye, aliyetuumba, hakutuumba ili tukateseke. Tuteseke katika maisha haya, au tuteseke tena katika maisha yanayokuja. Jamani, tufe katika Bwana ili tupumzike baada ya taabu zetu nyingi, na matendo yetu yafuatane na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kuna mfalme mmoja, na hata jana wakati nilikuwa nazungumza na Renaldo wakati tukiwa hapa, tulikuwa tunamjadili huyu mfalme kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Kumbe kuna watu wataondoka kwa njia ya kuugua. Sio jambo jema kuondoka kwa njia ya kuugua. Wengine tungetamani tulale tu usingizi alafu tuondoke. Lakini jamani, maisha haya ni tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kwamba tukifa katika Bwana tutapumzika. Amen. Anasema akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi. Hebu rudia haya maneno, Bwana asema hivi. Jamani, watu wa Mungu wa thamani, Mungu akisema kitu anajua kuliko sisi. Amen. Na Mungu akamwambia hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Sasa huyu alipewa taarifa kwa sababu alikuwa anaumwa. Lakini hata hili neno linazungumza na wewe kaka, linazungumza na wewe dada, linazungumza na wewe baba, linazungumza na wewe mama, kwamba kila iitwapo leo tutatengeneze mambo ya maisha yetu, tutengeneze mambo ya nyumba zetu, kwa sababu tuna uhakika wa kufa. Inawezekana tusife leo au kesho au kesho kutwa, lakini kuna siku tutakufa, na ni vizuri kutengeneza. Sema ni vizuri kutengeneza. Sasa Hezekia amepewa taarifa na Mungu, Mungu ajuaye yote, Mungu mwenye hekima yote, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika. Hezekia hakukubali. Hezekia akageukia ukutani. Hezekia akamwomba Mungu amkumbuke. Na sisi wahubiri tunahubiri, tunamsifia sana Hezekia, lakini tukitafakari kwa kina, Hezekia hana cha kusifiwa. Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Hezekia akamwomba Mungu amwongezee maisha. Mungu akamwongezea miaka 15, lakini Hezekia aliharibu kwenye miaka 15 kuliko ule wema wote aliofanya katika miaka iliyotangulia. Mungu alijua kwamba Hezekia anakaribia kuharibu, kwa ili asiharibu, ili aende mahali pa raha, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa, hutapona. Hezekia angesema ndio mzee. Hezekia angesema ndio bwana. Angetengeneza mambo ya nyumba yake, angeondoka kwa amani. Hebu sema angeondoka kwa amani. Alimng'ang'ania Mungu, na Mungu anatupenda. Biblia kuna sehemu moja inasema aliwapa haja za mioyo yao, lakini akatuma kukondesha katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu, tukisikia Mungu anazungumza, anasema kwamba Bwana, jiandae kuondoka. Usiende kukusanya watu, jamani niombeni nisiondoke. Mungu akikwambia jiandae kuondoka, jiandae kuondoka. Nisaidie kuombea jirani yako, ukiambiwa jiandae kuondoka, jiandae kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba Mungu akuongezee miaka atakuongezea, lakini utakuja kuharibu kama Hezekia. Hezekia aliharibu, si ndio jamani watumishi wa Mungu? Aliharibu kwenye miaka ile 15. Kwa nini aliharibu? Neema iliishia pale Mungu aliposema. Bwana Yesu asifiwe. Uko mpaka tumewekewa, hatuwezi kuuvuka. Nilikuwa nazungumza jana na dada Renalda, akaniambia unajua mama alikuwa anajua toka mwaka jana kwamba safari yake imewadia. Lakini sisi tukawa tunasema tunakataa, tunakataa, tunakataa. Lakini ndio hivyo, safari imefika. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijua wakati wa kuondoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Paulo anamwambia mwanae Timotheo ili kumwandaa kwa sababu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kilinitisha kidogo kibinadamu kwenye ibada ya Jumapili iliyopita. Ibada ya Jumapili iliyopita, huwa kawaida kanisani tunakuwa na maombi ya watu wachache ambao wanaweza wakawahi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ili kuombea ibada ambayo inaanza saa 4. Na tunachofanya ni kwamba kuna point tunapewa na Roho Mtakatifu mioyoni mwetu, wachungaji na mchungaji mwenzangu Pastor Maimbo, tunaziongoza kwa masaa mawili. Sasa wakati nataka kuongoza moja ya point, katikati ya point nasema, nikasimama, nikaacha kuongea. Haikuwa kwa makusudi. Alafu nikamgeukia mtu mmoja kwenye ibada. Nikamwambia, dada yangu, mama anaumwa sana. Sikuwa najua kwamba mama yake anaumwa sana. Mungu angeshamchukua mama siku nyingi. Lakini Mungu anashindwa kumchukua mama kwa sababu wewe hauko tayari mama aondoke na hujaruhusu mama aondoke. Binti yangu, jiandae kwa sababu Mungu anataka amchukue mama. Alafu nikazinduka, nikatoka kwenye hiyo hali. Nikasema hivi nimezungumza nini? Yule dada tu akawa anatoka machozi, baadaye akanitafuta akaambia, mchungaji, kweli mama yangu anateseka sana. Ndani ya moyo wangu najua natakiwa nimruhusu aende, lakini mchungaji, nampenda mno mama, nimemzoea mama. Nikasema Mungu anajua, na ndio maana Mungu hajamchukua hata sasa. Amekupa taarifa, jiandae, jipige moyo konde, jipe moyo mkuu, jiandae, alafu vile vile mwandae mama.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.